Wiki hii rais wa Marekani Donald Trump amesababisha hasira nyingi sana kwa Waafrika, hasa baada ya ile kauli yake kwamba nchi za Afrika ni shimo la choo, shithole. Hii ni kauli ambayo imesababisha Umoja wa Afrika umtake aiombe radhi Afrika kwa kauli yake hiyo chafu, mbaya, dharau na ya kibaguzi wa hali ya juu. Kwa hiyo ukimuuliza Mtanzania Mwafrika wa kawaida kuhusiana na Donald Trump, atakwambia kwamba ni rais mmoja mshenzi hivi ambaye hana adabu na mropokaji na mwenye chembe chembe nyingi sana za ubaguzi wa rangi. Lakini hii ni tofauti kwa msanii wa hip hop mkongwe nchini Tanzania, Afande Sele. Yeye anasema kwamba Donald Trump ni jembe na anamkubali sana na anampenda. Ameandika katika Instagram, "Sishangazwi na matamshi ya Trump alipotangaza tu nia ya kugombea urais wa USA. Niliposikia matamshi yake ya kibaguzi nikajua lazima aje kuwa rais wa lile taifa. Japo wengi walinibeza kutokana na posti yangu hii, tujikumbushe, nampenda Donald Trump kwa ujasiri wake wa kuongea kile kilicho ndani ya moyo wake bila kung'ata wala kumung'unya maneno. Anaongea lililo ndani ya moyo wa Waamerika wengi weupe, kama sio wazungu wote. Jamaa hana chembe ya unafiki. Pasi na kujali ni jema au ovu, unaweza ukawa shujaa kwa kusema unachofanya au kufanya unachosema. Si lazima uifiche dhamira ili kupata mwanya wa kujiondoa lawamani ikiwa mambo hayakuwa kama unavyotaraji. Wale walinena kwa Kiingereza, you stand or you fall on your own accounts and not in masquerade deeds, because that is not you. Donald Trump, the true American, wafuasi wake husema, he knows to make things done. Anawakosha Waamerika wengi kweli na wengine hawasemi, lakini yeye ni jasiri kutanabaisha jeuri na fahari ya mtu mweupe, tena aliye Mkristo, a white Christian. Sina shaka kuwa anaweza kuwa rais wa Marekani miezi kadhaa ijayo, kwa kuwa anakosolewa na wanafiki wazungu wanaoshikilia mifumo dhalimu na wanyonge wasio na nguvu, tena wasiotakwa na Marekani, hususan watu weusi na Waislamu. Rudi ndani ya kilomita milioni 12 za mraba wa Afrika. Tuko na viongozi wasiosema wanachofanya wala kufanya wanalosema, wasioona fahari ya Mwafrika wala tunu zake, wanaotamani pahala pa wengine ili hali wako Afrika, wasioweza kujitanabaisha kwa umoja wala mapenzi kwa jamii zao. Mifano ni lukuki kuwataja kwa majina. Jiulize uliye kama mimi, ichukue tabia ya Donald Trump, alafu waambie viongozi wako wavae utu, ila wajivike uwezo wa kutetea fahari yao hadharani na sio faragani. Kumchukia Donald Trump pekee yaweza kuwa sio suluhu, bali kufanya hapa kwa utu katika kiwango cha Trump inaweza kuzaa tija. Si Mwalimu Nyerere alisema inawezekana, timiza wajibu wako? Uzalendo ni jambo pana mno. Watu wa Amerika wanawinda maslahi yao pekee na hawaumizwi na kuumia kwa wengine. Wanawinda kwa kasi na wanahitaji watu kama Trump wanaofiti katika mifumo ya taasisi zao. Kumbuka, Amerika inaendeshwa kwa taasisi, hivyo iko wazi ya kuwa itaendelea. Kwa hiyo hii ni post ambayo Afande Sele amekumbushia, aliposti kabla ya Donald Trump kuwa rais, na alikuwa akielezea jinsi ambavyo anamkubali Donald, na sasa hivi anasema kwamba hashangazwi na kwamba of course anajua bado anaendelea kumkubali. Una mtazamo gani kwa hiki ambacho Afande Sele amekizungumza? Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.